Lakini sasa we Edwin Sifuna, mbona mazee ilikuwa inakaa ni kama leo anataka kuvuruga majournalist wakikuuliza kama ODM iko kwa serikali. Unajua sasa kitu next week hivi kutakuwa na ma elections za chama zile za ODM kwa hivyo kwa grassroots, eh. Na kwanza kuna maparts nimesikia hazita happen, nimesikia kwa wale hizo parts zingine sijaweza kuzishika, lakini acha hiyo part hata si important. Ile part important hapa ni ati ODM inasemekana that hayuko kwa serikali kulingana na Sifuna, because hata yeye mwenyewe unajuanga ukimwangalia tu hivi vizuri, hata ni kama akiona baba pamoja na Ruto ni kama hiyo story mfurahishangi. Now that yeye tu ni SG wa chama, lazima afanye kazi, otherwise angekuanga mtu mwenye anaweza zua, ingekuanga anaonyesha ODM siku mrefu. Na kwanza mazee, unajua mimi kama naona kuna kitu inakuanga imeshikilia ODM vizuri pamoja na Sifuna ni hiyo kiti ya SG. Otherwise hizi story ya kina Alado wanakuanga nazo za kutaka kumchuja, ile siku atamchuja hiyo Sunday siku yenye sasa unajua sasa Sifuna ni mtu mu eloquent. Ah bana, sidhani ODM kama inaweza afford kumlose. Ama ukiangalia ODM wanaweza achilia Sifuna kweli atoke huku hivi nje ya zoze, na mnajua vile huyu jamaa ni msharp na kuzoza, but either hebu tuendelee. Unajua sasa ndiye aseme hawayuko kwa serikali, alikuwa amekaa kupatiana presa, na kwa hiyo presa yake kuna mahali alifika akaongea story za IEBC, akasema that ODM hayuko in any way involved kwa shughuli ya kwenda kutengeneza IEBC, because otherwise ingekuwa ati ni ODM ndio wale wenye wanaweza influence vile hiyo shughuli itapigwa, si basi wangeileta tu kwa ile panel ya ODM basi yenyewe waifanye. Now that anasema IEBC is a very independent organization hapa hivi Kenya, unanipata? So hakuna vile hao watu wa ODM ati inaweza kuwa mazee wanahusika kwa hizo shughuli, but ukiangalia hii part yenye Sifuna anasema hawayuko kwa gava, wako kwa gava ama hawayuko? Because amefollow hapo hivyo chini kusema that hao ni a distinct independent party yenye iko ndani ya the ruling party, which is Kenya Kwanza. Yani sijui kama Sifuna unamuelewa, anasema wako kwa gava lakini tena wako hawako, lakini wako chini ya Kenya Kwanza. Unaget hiyo mambo ya huyu jamaa ama nyinyi mnamuelewa aje? Juu kuna story imekuwa hapa, anasema now that shughuli tu ya IEBC, juu hata hiyo ndio shughuli amekuwa akiongelea important apart from hizi party politics zao. Anasema that they are not interfering hiyo shughuli, IEBC wenyewe wakiwa independent wanajua vile wanafaa wafanye hiyo kazi, and there is no way that ODM inaweza kaa hivi iangalie anyone akijaribu kuderail hiyo process ya kureconstitute IEBC, now that ni kitu yenye Wakenya wamekuanga mazee wanategea tegea sana ile ya sana sana sana, but otherwise hapo hivyo ODM bana ni kuendelea tu kuangalia juu ODM sana inakaa kuna tension hadi kuliko party politics zetu za hapa hivi country. Na time tu moja itafika tu mahali i break, wenye wataenda waende, wenye watabaki wabaki. Now that ODM ni chama kubwa, sidhani kama inawezaisha soon ama namna gani, si ndio?